Naam, habari ya usiku huu, karibu katika Habari Weekend ukiwa nami Rosi Mruto. Kwanza tupate kwa ufupi yale tuliokuwa nayo usiku huu.
Ni kichekesho kikubwa, unanunua gari zuri lakini huna barabara.
Ujenzi uwanja wa ndege Chato aendelea kuiva, jiwe la msingi lawekwa.
Taarifa ile imeshikwa tofauti tofauti na imeripotiwa tofauti.
Waziri TAMISEMI amkingia kifua naibu wake kuhusu kuolewa kwa cheti cha kidato cha 4, asema kanukuliwa vibaya. Na waziri mkuu Lebanon atangaza kujiuzulu kwa kuhofia usalama wake. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu huko mkoani Geita ambapo waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa leo ameweka jiwe la msingi katika uwanja wa ndege wa Chato mkoani humo unaojengwa kwa kuzingatia viwango vya shirika la kimataifa la usafiri wa anga ICAO, ukitarajiwa kuwa katika daraja la 4C na kuwezesha ndege kubwa zenye uwezo wa kubeba abiria 100 hadi 200 kuruka na kutua. Ujenzi huo wa uwanja huo uliopo katika kijiji cha Nyamilezi wilayani Chato ulianza Septemba 9 mwaka jana chini ya mkandarasi mzawa ambaye ni kampuni ya Mayanga Constructors na limegharimu shilingi bilioni 41.03. Taarifa zaidi na Esther Sumira kutoka Geita.
Makofi na vigelegele vingi sana.
Kulingana na usanifu uliofanyika, barabara ya kuruka na kutua ndege imejengwa kwa kiwango cha lami kwa urefu wa mita 3000 na upana mita 45, na hadi sasa uwanja huu umekamilika kwa asilimia 52.
Aidha, kazi ya usimamizi ya ujenzi huu inafanywa na TANROADS Engineering Consulting Unit au TECU. Ni kikosi cha wataalamu kutoka TANROADS ambao wanashirikiana pia na TAA kwa gharama ya shilingi milioni 406.
Ili kuleta maendeleo haraka nchini, serikali imeamua kuupa kipaumbele usafiri wa anga, ambapo kupitia sera ya taifa ya mwaka 2003 inataka kuwa na kiwanja cha ndege cha kisasa kwa kila mkoa.
Na nia kubwa ya kulifufua shirika la ndege hili, tunataka kila mkoa ndege ya Air Tanzania iweze kufika na kutoa huduma. Na huwezi kufufua shirika la ndege kama huna viwanja vya ndege vilivyo bora na viwanja vya ndege vya kisasa. Ni kichekesho kikubwa, unanunua gari zuri lakini huna barabara. Kwa kulijua hilo, serikali tumeamua sasa kila mkoa katika nchi yetu lazima tujenge kiwanja cha ndege cha kisasa ambacho angalau kitaweza kuhudumia au itaweza kuhudumia ndege zenye uwezo wa kubeba abiria 100 kwa chini.
Mara baada ya kukamilika kwa kiwanja cha ndege mkoani Geita, itafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii.
Mwenye kuchoma ndizi nafasi ipo, mwenye kuchoma mahindi nafasi ipo.
Watalii watatua hapa, wataenda Rubondo jimboni kwangu. Kutoka hapa kwenda Rubondo ni kama kilomita 45. Na nchi tunataka mapato kupitia watalii.
Mmetupa heshima wa Tanzania. Kazi hii inafanywa na wakandarasi wa ndani. Ile tabia ya kujiona Watanzania ni duni, hatuna uwezo wa kufanya maendeleo yetu, uwanja huu utakuwa shahidi kwamba Watanzania wanafanya vitu vikubwa wenyewe bila kutegemea watu wa nje.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Makofi na vigelegele sasa wanakata utepe.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amesema taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii Na kuarifia pia kwa vyombo vya habari kuhusu kauli iliyotolewa na naibu waziri TAMISEMI kuwa kila msichana anayetaka kuolewa lazima awe na cheti cha kidato cha 4 zilinukuliwa vibaya. Waziri Jafo amesema taarifa hiyo ya naibu waziri Joseph Kakunda ililenga kutoa msisitizo wa marufuku ya wanafunzi kupata ujauzito wakiwa shuleni.
Kauli hii bahati nzuri nilikuwa nimeongea na naibu wangu waziri akiwa kule site ambapo nimemtuma kwa kazi kwa mikoa ya nyanda za juu kusini. Alipokuwa kule Mkasi alikutana na shule moja ambayo swala la mimba limekuwa kubwa sana kiasi kwamba linahatarisha hata mwenendo wa eneo lile, kiasi kwamba mheshimiwa waziri wangu wakati naibu waziri wangu wakati namuuliza, alichokuwa akitoa clarification pale aliponipa taarifa ni kwamba alikuwa akiwaeleza tu jamii ya pale kwamba kitendo cha kutodhibiti mimba endapo huku baadaye, yani ni matarajio baadaye, sio kwamba sasa hivi matarajio, endapo huku baadaye, kwa sababu mtoto anapaswa kumaliza mpaka form 4 katika sera mpya ya elimu ya mwaka 2014 ambayo sera hiyo tumeanza kuitekeleza baadhi ya maeneo hasa katika swala zima la elimu bure. Lakini katika swala zima kwamba mtoto aweze kumaliza elimu yake mpaka atamaliza form 4, ndio hapo akawa anazungumzia hapa. Sasa nadhani taarifa ile imeshikwa tofauti tofauti na imeripotiwa tofauti. Ni kwamba yeye alikuwa akisisitiza kwamba mtoto baadaye ina maana kwamba lazima anatakiwa amalize kidato cha 4. Kwa hiyo tufahamu kwamba msisitizo uliokuwepo ni kwamba lengo ni kwamba watoto wamalize kidato cha 4, lakini nadhani taarifa iliripotiwa tofauti sana na uhalisia na jambo lenyewe lilivyokuwa linatokea.
Kauli ya naibu waziri TAMISEMI Josephat Kakunda iliyozusha mitazamo tofauti aliitoa akiwa mkoani Katavi baada ya kupokea taarifa ya mkoa huo ambao pamoja na mambo mengine iliainisha pia changamoto ya idadi kubwa ya mimba za wanafunzi shuleni.
Sera yetu mpya ambayo tutaiadopt hivi karibuni ina shule ya awali, miaka 6 ya shule ya msingi, miaka 4 ya sekondari lazima. Kwa hiyo tunakoelekea, ili mtoto aolewe lazima aonyeshe cheti cha kumaliza shule ya sekondari, leaving certificate. Ndio, ili uolewe unaonyesha leaving certificate.
Ni naibu waziri wa TAMISEMI Josephat Kakunda. Waziri Mkuu wa Lebanon Saad Al-Hariri ametangaza kujiuzuru kwa kile alichokitaja kuhofia usalama wa maisha yake, hatua iliyowashangaza watu wengi. Akizungumza kupitia televisheni akiwa katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, Hariri amelikosoa kundi la madhehebu ya Shia la Hezbollah na taifa la Iran, akidai kuwa hakuna eneo ambalo nchi hiyo itapita katika mataifa ya Kiarabu bila kuzua hofu. Baadhi ya wakazi wa Beirut nchini Lebanon wameunga mkono hatua hiyo ya Hariri kujiuzulu.
وبلد ناشف وجامد، وبعتقد هي خطوة منيحة لسعد الحريري، يعني خطوة منيحة منه كرجل دولي انه استقال، لانه عم بيشوف انه حكومة ما في انتاج، ما في شغل، بلد متدمر، ما يعني اشغال ما في، الحكومة اللي حطها يعني ما جابت اهدافها، فبرافو عليه انه استقال.
Naunga mkono kujiuzuru. Serikali na nchi vimekwama, hakuna ufanisi. Ni hatua nzuri kwa Saad Hariri kwa sababu nchi inaporomoka na malengo ya serikali hajatimia. Kwa hiyo ni vizuri kwamba amejiuzuru.
Hariri amesema hali ya usalama nchini Lebanon haina tofauti na ilivyokuwa wakati wa utawala baba yake Rafik Hariri aliyeuawa mwaka 2005. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameiomba serikali kuboresha miundombinu yake ili kuepuka madhara zaidi yanayoweza kutokea katika kipindi hiki cha mvua na kusababisha maafa. Wameeleza hayo ikiwa ni siku chache baada ya mvua kubwa ya siku mbili kunyesha na kuleta madhara makubwa ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa barabara Jangwani na kubomoka kwa daraja linalotumika kutoka Mbezi Beach na Kawe na kusababisha wakazi wa maeneo hayo kushindwa kupita na vyombo vya moto na hata watembea kwa miguu. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA ilitoa tahadhari ya kuendelea kunyesha kwa mvua hizo katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku wananchi nao wakiikumbusha serikali kusimamia vyema miundombinu ili kuepusha madhara yasiyo ya lazima. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni barabara ya Old Bagamoyo maeneo ya Kawe jijini Dar es Salaam, daraja maarufu kama la kwa Malecela, daraja ambalo baada ya mvua za siku mbili zilizonyesha hapa kulikosekana mawasiliano kati ya upande wa Kawe na upande wa Mbezi, na ujenzi ukahitajika na ukafanyika, lakini bado wananchi wanatoa maoni yao na kuhitaji ujenzi zaidi na ujenzi imara kwa ajili ya kuimarisha barabara hii.
Licha ya kuruhusiwa kwa magari kupita katika barabara hiyo, eneo hilo bado linaonekana kuendelea na ujenzi wake ili kurejesha miundombinu, lakini bado wananchi wanahofia ujenzi huo na kuomba wataalamu zaidi ili kupatikana kwa suluhu ya kudumu ambayo haitakuwa na usumbufu kwa wakazi na kufanyiwa marekebisho mara kwa mara.
Mvua inapoendelea kunyesha itafika mpaka kwenye nyumba za watu wengine. Kwa hiyo itakuwa matatizo, wananchi tunatabika kila sehemu, mafuriko. Serikali inaangalia hivi hivi, lakini najua tu mambo ya serikali inafanyia shughuli taratibu taratibu.
Kwa hiyo yani hivyo walivyorudishia sio imara sana au unaona?
Tunapoangalia kama wamefanya temporary tu, kwa sababu tunaona kitu chenyewe kimefanyika kwa mara moja, yani imebomoka daraja kama leo, alafu siku hata wiki haijafika daraja lishatengemaa. Kwa hiyo hiyo sio stili sana, inaweza ikaja kupiga mvua zaidi ya hapa, inaweza ikabomoka tena zaidi ya hapa.
Nilikuwa tu naomba ni kwa hili daraja ituangalie, yani ituangalie sisi watu wenye vyombo, waenda kwa miguu, wafanya biashara, yani ifanye kazi yake inavyotakiwa. Hapa bado hajarejesha, hapa marejesho bado kabisa, yani bado. Yani mvua haijanyesha. Yani hapa ikishanyesha, yani ikishapiga mvua tena yani nyingine, mambo yanarudi vile vile. Kwa hiyo waangalie wao kama wataweka daraja la kisasa wafanye hivyo.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amesema katika operesheni ya kukamata mifugo inayoingia nchini bila kibali wamekamata ng'ombe 9500 kutoka kwenye mikoa miwili tu. Waziri Mpina amesema hayo katika mahojiano maalum na mwenzetu Barwan Muhuza, ambapo amesema mpaka sasa wanasubiri taratibu za kisheria kwa ajili ya kupigwa mnada pamoja na kupigwa fine kwa ng'ombe wengine, huku akisema kuwa hatua hiyo haiwezi kufunga uhusiano wa Tanzania na nchi inakotoka mifugo hiyo.
Waziri, hebu tueleze angalau kwa sasa umekuwa ukizunguka baadhi ya maeneo ambayo yako mipakani mwa Tanzania. Hivi leo tunaelezwa upo mkoani Kigoma. Huko mmefanikiwa kupata wanyama wengine ambao wameingia nchini isivyo halali?
Mpaka sasa hivi kwa operation inavyoendelea tunashikilia ng'ombe wasiopungua ng'ombe 9500. Hao ng'ombe 9500 wameingia nchini bila kibali na wanachungia katika malisho ya Tanzania bila ambavyo hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria yetu ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003 inazuia mambo hayo kufanyika. Kwa hiyo ng'ombe hawa tuliowakamata 9500 mpaka sasa hivi katika mikoa miwili tu peke yake, na bado operation inaendelea, wako 9500 na wanasubiri taratibu kukamilishwa kwa ajili ya kupigwa mnada na wengine ambao wataqualify kwa ajili ya kupigwa fine.
Mheshimiwa, katika hali hii imekuwa ni ng'ombe akikamatwa ni kupigwa mnada tu na hakuna njia nyingine yoyote ya mazungumzo na majadiliano, angalau mtu arudishiwe ng'ombe wake arudi nao huko nchini mwao.
Kuna mambo mawili ambayo yanafanyika. Moja ni kupiga faini, pili ni kutaifisha. Kwa mujibu wa sheria, kama mwenye mifugo hatapatikana na kama mwenye mifugo atapatikana akashindwa kulipa fine, mifugo yake itataifishwa na itapigwa mnada
Ng'ombe hawa wanaelezwa kwamba wanaingia nchini bila kibali. Je, kuna vibali maalum vya kuleta ng'ombe nchini kwa ajili ya malisho?
Hapana, hakuna kibali hicho kwa mujibu
kwa mujibu wa sheria, isipokuwa huwa kuna vibali vya kusafirishia mifugo kama mtu amenunua mnadani au sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuna mambo mawili kwamba ng'ombe wanaweza kuja hapa kwa kibali maalum cha kusafirishwa, aidha wamenunuliwa mnadani kwenda nchi nyingine au zikawa zimefuata taratibu. Lakini hili la kwenye malisho hakuna kibali kabisa katika malisho, na katika ushirika wetu halipo jambo hili.
Mahusiano yanakuwa vipi katika mustakabali gani ya nchi hizi jirani?
Mahusiano yetu hayawezi kuingizwa na hili jambo kwa sababu hili jambo ni mambo ya kisheria.
Unaweza ukakuta Kenya wana sheria yao kuhusu kuingia kwa mifugo, Uganda vile vile, na Tanzania nayo, na sisi msimamo wetu wa sheria yetu ndio huo. Kwa hiyo mashirikiano yetu hayawezi kuhusishwa na uvunjifu wa sheria unaofanywa na baadhi ya wafugaji ambao wanakaidi na kuingiza mifugo Tanzania wakijua kabisa Tanzania hairuhusu uingizwaji wa mifugo kutoka nje ya nchi na bila kibali.
Ni mwenzetu huyo Barwani Muza alipozungumza na waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina. Jeshi la polisi mkoani Arusha linawashikilia watu 10 kwa tuhuma za kuwafanyia fujo na kuwajeruhi watu watatu akiwemo mgombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Murieti Francis Mbise katika eneo la Morombo jijini humo. Idi Uwesu ndiye mwenye maelezo zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo akizungumza kwa njia ya simu amesema watu hao wamekamatwa jana majira ya saa 12 jioni mara baada ya kuwashambulia wafuasi wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wanatoka katika mkutano wa mgombea wao wa udiwani, na uchunguzi ukikamilika watafikishwa mahakamani.
Tulichukua hatua hapo hapo na tumewakamata watuhumiwa 10, wanaendelea kuhojiwa na uchunguzi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani mara moja.
Chama cha Mapinduzi kimelaani tukio hilo na kuwataka wafuasi wake kuwa watulivu, huku akisisitiza siasa za kistaarabu kwa wapinzani wao.
Yaani si mimi tu kulaani, Wanaarusha wote wanalaani kitendo hicho. Kwanza wafuasi wa Chadema ni waombe sana wasitumike vibaya.
Baadhi ya majeruhi wa tukio hilo wanasema wamepigwa wakati wakimwokoa mgombea wao asipigwe na watu hao ambao waliovamia.
Katika mkutano wetu wa chama, mgombea wetu anatoa mikono kwa kina mama sokoni pale. Barabara ya Intel, gari ya Chadema inapita. Huyo kijana alikuwa amening'inia kwenye gari akamkanyaga mgombea teke ya kichwa.
Tulianza mashambulizi katika harakati za kuzuia yale mashambulizi, ndo wakatokea mwingine akaja na lungu akanipiga mimi kwenye mkono, kama mnavyoona huu mkono umevimba hivi.
Jumla ya kata 8 katika mkoa wa Arusha zipo katika kampeni za kuwania viti vya udiwani kwenye uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika Novemba 26 mwaka huu. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.
Na bado unaendelea kuwa nami katika Habari Weekend, nitarudi muda mfupi ujao. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa tujiunge na Hassan Mhelela katika makala ya Nyenzo.
Wanafunzi hawa katika jiji la Lagos nchini Nigeria wanapewa mafunzo bure kuhusu mbinu za matumizi ya vifaa vya dijitali. Lakini masomo yao si ya kawaida. Yanatumia kompyuta na vifaa ambavyo watu wengine wamevitupa au kuvitoa bure kwa maana hawavihitaji tena. Mradi huu ujulikanao kama Tech for the Street unalenga wanafunzi katika shule za umma wasiokuwa na uwezo ambao unaweza kusema majumbani kwao hawana kompyuta. Masomo yao hufanyika katika vitongoji mbalimbali nyakati za likizo, wakati shule zikiwa zimefunga. Mradi huu ulianzishwa mwaka 2015 na Olumide Ajayi, yeye mwenyewe akiwa amesomea mambo ya sayansi ya kompyuta akiwa shuleni na sasa ni mjasiriamali wa Teknohama.
People donate scraps.
Watu wanatupatia vifaa mbalimbali ambavyo hawavihitaji tena, mfano laptop zisizofanya kazi. Wananipatia na kusema zitumie, wanasema ina ubovu huu au ule. Kwa hiyo kazi yangu ni kuzitengeneza na kuziandaa zitufae kwa mafunzo. Endapo watoto hawa wakiona kitu kinafanya kazi na wanaweza kugusa na kufahamu sehemu ya kompyuta, inawasaidia katika jitihada za kuwafanya waelewe kompyuta inafanya kazi na kuitumia.
Computer literate.
Wakiwa hapa wanafundishwa kutengeneza programu za kompyuta, usanifu wa michoro, kuunda tovuti na kutengeneza app za simu. Wachambuzi wanasema ubunifu wa kiteknolojia ndiyo njia ya haraka kufikia malengo ya kukuza uchumi wa kudumu na maendeleo. Lakini lazima utumiwe vizuri kusaidia sekta nyingine katika kukuza uchumi wa taifa. Watoto hawa ndiyo ndoto yao.
Inanisaidia kuzifahamu zaidi kompyuta, inanisaidia kuchapa kwa kasi zaidi, inaweza kunisaidia kufanya mambo mengi zaidi kwenye kompyuta na inaweza kunisaidia kufahamu nini kinatokea duniani.
Before now, I could only watch films And play games on the laptop.
Awali niliweza kuangalia filamu na kucheza game kwenye laptop, lakini sasa naweza kusanifu vitu mbalimbali.
But now I know how to design, I know how to create a website, I know how to make a page, I know how to write a story, type, create a magazine.
Ninajua kuunda tovuti, ninaweza kuandika na kusanifu majarida. Ninajua kubuni vitu kwa mitindo mbalimbali. Kimsingi nimejifunza mambo mengi.
I know how to style. I now, in fact, I've learned a lot.
Duniani, Afrika ndilo bara ambalo halijatumia ipasavyo nguvu ya internet. Ni asilimia 16 tu ya watu wake kati ya bilioni 1 wanatumia mtandao, kwa maana kuwa watu kama milioni 160 mpaka 200 hivi, kwa mujibu wa shirika la mawasiliano duniani ITU. Serikali ya jimbo la Lagos imeanzisha mpango unaokusudia kuwezesha wakazi wake wasiopungua milioni 1 kupata maarifa ya kutumia kompyuta, lengo likiwa ni kuchochea ubunifu wa biashara ya mtandao. Wakati Ajai mwenyewe akiwa na umri wa miaka 34, anaendelea kubana matumizi kwa kufufua kompyuta kongwe, lakini anasema mradi huu unaotegemea wafadhili na watu wa kujitolea bado unakabiliwa na uhaba wa fedha za kuendesha shughuli zake.
Because there are times whereby we'll be training and laptops will just go off. Bam. There are times whereby we really don't even have money to pay for venue.
Kuna wakati tunafundisha mara kompyuta zinazima ghafla. Kuna wakati hatuna hata fedha za kulipia ukumbi.
There are times whereby we just have to, there are lots of them.
Kuna wakati wanafunzi ni wengi kuliko tunavyoweza kuwapokea.
There are lots of them. The time whereby we have to find ways to transport these kids because they come and say, "Uncle, I don't have money for transport fare."
Wengine wanakosa nauli, itabidi ujipapase uwapatie. Na wakati mwingine unalazimika kuwanunulia chakula kwa sababu wanakaa sehemu moja muda mrefu na njaa inawapiga.
And someone is coming, maybe he or she's coming from Ikorodu or Orile or somewhere far, somewhere very far.
Ni watoto wadogo, kwa hiyo wanajikuta unawapatia chakula cha mchana.
You must provide. And there are times whereby you need to give them lunch because you're keeping them in a place for hours. Definitely, you have to provide lunch for them.
Tech for the Street inakusudia kufundisha watoto wasiopungua 1,000 kwa mwaka huu unaokaribia kumalizika. Hata hivyo, mafunzo haya yanakosa nguvu ya ziada kutokana na ukweli kwamba ni vigumu kwa baadhi ya wanafunzi kufanya mazoezi baada ya kutoka darasani kwa kuwa hawana kompyuta majumbani kwao. Hiyo ni Nigeria. Hapo ulipo unawezaje kufanikisha hili? Mpaka wakati mwingine katika makala ya Nyenzo, naitwa Hassan Mhelela.
Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari ya usiku mtazamaji, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge. Hali ya mvua inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi nchini na mamlaka ya hali ya hewa bado inaendelea kutoa angalizo kwa wakazi wote wa maeneo ambayo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua kuchukua hatua mbalimbali ili kuweza kujiepusha na athari zozote zinazoweza kusababishwa na mvua hizo. Na kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria pamoja na maeneo magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, huku maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini kukitarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo, wakati mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Na upepo wa bahari ya Hindi kwa pwani yote unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi. Kwa siku ya kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo. Mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi. Hali ya mvua pia inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Mvua zinazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi, na kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika mkoa wa Shinyanga. Magharibi mwa nchi katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa kwa siku ya kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi. Katika mikoa katikati mwa nchi, mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu huku kukiwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, wakati mkoa wa Morogoro ukitarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Katika maeneo ya Iringa, Mbeya pamoja na Ruvuma kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, wakati katika mikoa ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Mtwara ikifikia nyuzi joto 32. Na kufikia hapo ndo mwisho utabiri wa hali ya hewa kwa wakati huu. Mimi ni Halima Shebuge, endelea kuangalia Azam News.
Naam, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu usiku huu, kwanza tujikumbushe yale tuliyokuandalia.
Ni kichekesho kikubwa, unanunua gari zuri lakini huna barabara.
Ujenzi uwanja wa ndege Chato waendelea kuiva, jiwe la msingi lawekwa.
Taarifa ile imeshikwa tofauti tofauti na imeripotiwa tofauti.
Waziri TAMISEMI amkingia kifua naibu wake kuhusu kuolewa kwa cheti cha kidato cha 4, asema kanukuliwa vibaya. Na waziri mkuu Lebanon atangaza kujiuzulu kwa kuhofia usalama wake. Namna huo ndio mwisho wa habari wikendi usiku huu. Ulikuwa nami Rose Mrutu, kwa niaba ya wote tunawatakia usiku mwema.